Vijana wa kata ya Chuno mkoani Mtwara wameshauriwa kutumia fursa ya kutengeneza vikundi na kukopa mikopo inayotolewa na halmashauri ili wajiendeleze kiuchumi. Ushauri huo umetolewa na diwani wa kata hiyo Hassani Abdalla wakati anazungumza na MSJ TV ofisini kwake, ambapo amesema fedha za halmashauri ni kodi za wananchi, hivyo hakuna haja ya kuogopa kukopa.
Tunachofanya sisi kufanya hii kabla hii intake ya mikopo hii hapa, mimi na afisa maendeleo ya jamii tumeenda mpaka kwenye vijiwe vya pikipiki, bodaboda, kuongea nao, bwana, kuna hii mikopo mnasemaje? Mimi mwenyewe naweza sana kwenye habari ya kuandika katiba, mimi niko vizuri. Kwa hiyo mimi nimewasaidia kuandika katiba, mna katiba yenu mnataka iwe vipi? Nimewasaidia wengi sana. Sio Chuno tu, hata kata za jirani, Shangani, kata ya Magomeni, nafikiri Magomeni mpaka kwenda Linele. Kwa sababu nimewasaidia kuwapa elimu ya uanzishaji wa vikundi vya sababu wengine ilikuwa elimu ile kweli ilikuwa hawana. Waanzie wapi ilikuwa hawana. Na ilikuwa nafikiri kwamba mpaka wanaunda pale kikundi basi pia inatakiwa gharama kama laki tu. Kumbe ni hela ndogo tu. Elfu 27, ina maana pamoja na printing kama 30,000 inatosha kuandaa katiba ukaenda kufungua kikundi. Sasa vikundi ambavyo tunavitambua ambavyo vinapewa mikopo ni vikundi vya aina tatu sasa hivi. Kuna vikundi vya walemavu, sawa, moja. Kikundi cha pili ni vikundi vya kina mama bila kujali umri wao, kina mama kwa ujumla. Lakini kundi la tatu, kundi la vijana, ndio tunadili nao. Na tunapozungumzia pia vijana tunaanzia 18 mpaka 35, sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo wale vikundi ili wafungue wakubaliki kwamba ni kikundi, inatakiwa wapatikane ndani ya kwenye mtaa husika. Kama na Mtibwili wapatikane pale watu 10 na Mtibwili vijana ambao wana sifa pale ya vijana. Na kwenye vijana kidogo tunakwenda mbali zaidi, tunataka na vile vitambulisho vya kura ili kuthibitisha umri wao ukoje. Kwa hiyo pale wanajiorganize pamoja pale, wanatafuta uongozi, wanaunda pale uongozi, mwenyekiti, katibu, mkazina pale na wajumbe. Wanaandaa ile katiba yao, wanataka ile iwe vipi na kile kikundi cha namna gani. Kama labda mboga mboga kwa mfano, au labda biashara mchanganyiko, basi unaweza kutana na kikundi kuna watu 10, mwingine yeye ni mtu wa kioski, mwingine yeye mboga mboga, mwingine samaki samaki. Kwa hiyo yote vile vinakubalika ndani ya kundi kimoja. Mimi nilikuwa naomba kwamba hii pesa hii ya halmashauri ni kodi ya wananchi. Hii pesa hii ni ya kwao, wasiogope kuja kukopa sana. Hii pesa hii haina itikadi za siasa, dini wala kabila. Kama wewe ni kijana unaona kidogo unaweza unajishughulisha, basi milango iko wazi. Na sisi hapa kwa bahati nzuri, kwanza mimi mwenyewe mpaka tendaji yangu wa kata mpaka kamati yangu ya mikopo haina itikadi ya siasa, dini wala kabila wala umetoka wapi. Kama unafiti pale umejipanga pale vizuri, ile pesa unapata. Na tumeshafanya mipango hiyo hapo bila figisu yoyote.
Na kwa upande wa vijana wa kata hiyo wamesema kuwa wanahitaji kukopa pesa kwa wingi, lakini hawajapatiwa elimu kuhusu pesa hiyo, huku wakiitaka serikali kutoa elimu.
Elimu kwa sisi bado hatujapatiwa, ila tushai kusikia fursa zinatangazwa sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa kwetu bado hazijafika. Sasa siwezi kujua, labda uongozi wetu sisi ndo bado hujaamua kutuletea hizo taarifa hapa, lakini baadhi ya sehemu nyingine huko vijana wanapata fursa, wanapata pikipiki, sio mpaka tu kupata pikipiki, wengine wanafungua vigenge, wana vibustani, lakini vyote msingi ushapatikana kutokana na uongozi wao. Kwa mtaani kwetu sisi bado hatujafika hizo taarifa za kupewa fursa kwa vijana.
Kama sisi bado hatujapata elimu hiyo na hatujapata kama kuna mikopo, kwa sababu sio wenyewe tunahitaji pesa hapa. Hata sasa hivi kutuambia tujaze fomu, sisi tunajaza kwa maisha tuliokuwa nayo, kwa sababu kila mmoja ana shida na pesa. Ila tunasikia kuna baadhi ya vikundi vishapata pesa, washapata bodaboda, na unaulizwa nini unachohitaji. Kwa hiyo wanapiga hesabu, unapewa ikiwa pesa kwa ajili ya kuendesha mtaji wako. Kwa hiyo kama utahitaji bodaboda, utapewa hela ya bodaboda. Kama utahitaji biashara nyingine, utapewa kiasi cha pesa kwa ajili ya hiyo biashara nyingine.
Sijaipata hiyo elimu kuhusiana na mkopo, ya sijawahi kupata. Na kama ikitokea wakatuelimisha vizuri, wakatutengenezea mazingira, sasa kwa nini tusikope? Lazima tukope kwa sababu watu wanataka kuendelea, si eti hakuna anataka akose kitu kizuri. Unajua vitu vizuri si ndio vinavyotakikana kwa dunia. Kwa hiyo ikitokea hiyo elimu fresh, washikaji tuna organize, tunakopa, game inaendelea kama kawaida.
Kutoka Mtwara, mimi ni Alice Chilambo wa MSJ TV.